Bwana Yesu asifiwe sana. Ninawakaribisha tena katika kipindi hiki cha Binti Sayuni 50. Ninamshukuru Mungu tena kwa kunipa nafasi nyingine nzuri ya kuja kushare neno la Mungu na wewe. Ninakuomba kama bado hujasubscribe, subscribe, share, like and comment, na Mungu wa neema yote akubariki wewe kwa kazi kubwa ambayo unaifanya. Leo hii ninaenda kushare na wewe neno la Mungu na ninaendelea na series ya miujiza ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyoifanya wakati yuko ulimwenguni, na leo ninaenda kuangalia muujiza ambao unapatikana katika Mathayo 14, nao ni jinsi Bwana Yesu alivyotembea juu ya maji. Tunakumbuka kwamba wiki iliyopita tuliangalia jinsi ambavyo Bwana Yesu alifanya miujiza wa mikate na samaki. Kwa baada tu ya kufanya ule muujiza wa mkate na samaki, ndio Bwana Yesu anakuja kufanya huu muujiza wa kutembea juu ya maji. Lakini kama uliangalia, ngoja nikukumbushe kidogo, ni kwamba wanafunzi wa Yesu, wakati wale watu wamemzunguka Yesu, wanahitaji, wana mahitaji, wana njaa, wamechoka, wanafunzi wa Yesu wakamwambia Bwana Yesu, Bwana Yesu, waachilie hawa watu waende. Yaani wakawaona wale watu kama nini? Kama ni kero fulani hivi, kama ni watu ambao wanamsumbua Bwana Yesu, waende, sisi tubaki na Bwana Yesu. Bwana Yesu hakukipenda sana kile kitu, na kwa sababu hiyo tunaenda kuona huu muujiza ni kama alikuwa anataka kuwafundisha somo. Kwa hiyo tunaona kwamba baada ya huu muujiza Bwana Yesu akawaambia wale wanafunzi waende upande wa pili wa bahari. Yesu akaa, yeye amebaki anawaaga makutano, kisha akabaki yeye kuomba. Kumbuka mwanzoni tulisema last week kwamba alikuwa yuko katika faraga. Kwa faraga ya Bwana wetu Yesu ilikuwa ni kuomba na kutafakari Mungu. Chombo kilipofika katikati ya bahari ikataabishwa sana na mawimbi. Inasemekana hiyo sehemu ambapo walikuwa wanavuka kwa mwendo wa boti ni masaa 2, lakini hawa wanafunzi walihangaika almost usiku kucha, kwa sababu neno la Mungu linatuambia ilipofika zamu ya nne, ambayo zamu ya nne huwa inaanza kati ya saa 9 na saa 12, Bwana Yesu akatoka pale akaanza kutembea juu ya bahari kuelekea kwenye chombo cha wanafunzi. Wanafunzi walipomwona wakaingiwa na hofu, wakapiga kelele. Yesu akawatuliza kwa kuwaambia wajipe moyo, jipeni moyo. Petro akasema, Bwana, ikiwa ni wewe niruhusu nije. Yaani Petro amfuate Yesu wakati Yesu anatembea juu ya maji. Petro akaenda kwa miguu juu ya maji bila shida. Lakini alipoona upepo tu akaogopa. Alipoogopa akaanza kuzama. Bwana Yesu akamshika mkono akamwambia, ewe mwenye imani haba, mbona uliona shaka? Basi Bwana Yesu akamshika mkono akaenda, wakapanda chomboni, upepo ukakoma. Nao walikuwemo ndani ya chombo wakamsujudia wakisema, hakika wewe u mwana. Wimbo unanikumbusha nani hii nani inanikumbusha habari, kulikuwa na wimbo unaimbwa kuhusu Petro kwamba aliona shaka alipoona maji anazama, alipiga kelele, then Petro akaona anazama. Sasa tunajifunza nini? Kitu cha muhimu ni kujifunza. Tunajifunza nini? Bwana Yesu alikuwa anawafundisha wanafunzi wake na kuwakumbusha kwamba, yani alikuwa anawafundisha kitu kinachoitwa empathy. Kiswahili sijui kinaitwaje, yani kujiweka kwenye nafasi ya mtu mwingine. Unakumbuka kama nilivyosema katika muujiza wa mikate, walikuwa kama wanawataka kuwafukuza wale wanafunzi, wenyewe tu ndio wabaki na Yesu. Hawakujali zile shida wale watu walizokuwa nazo na njaa na uchovu. Lakini Bwana Yesu anawaput na wao katika the same position ambayo watamuhitaji Yesu. Kwa hapo tunajifunza nini? Hata sisi kuna wakati ambapo Mungu inabidi atupitishe sehemu au aachilie au aruhusu jaribu fulani ili tuweze kuwa na empathy na watu wanaopitia jaribu kama hiyo. Ndio mara nyingine unamkuta mtu unaweza ukapata tatizo la ndoa kwa sababu wewe huko kote ulikuwa unateleza tu, ukisikia watu, oh, mimi mume wangu kafanya hivi au mke wangu kafanya hivi kafanya hivi, yani hata usimame hata dakika 2, all you can say, mimi mume wangu hayuko hivyo, au mimi mtoto wangu hayuko hivyo, au mimi hivi hayuko hivyo, au mimi kazi yangu, yani wewe kila kitu chako kizuri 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 kizuri. Sasa kama Mungu anakupenda, Na anataka ufanye kazi yake kama wanafunzi, kwa sababu Bwana Yesu alijua hawa nitawacha ulimwenguni, hawa ndio watakuwa in charge ya kanisa la kwanza. Wakiwa na huu moyo, kanisa litakuwa. Na ndivyo hivyo hivyo na sisi, Mungu akijua wewe ni mtumishi wake, atakupitisha tu, atakuletea kijaribu kimoja, mawimbi atayaruhusu mawimbi yaje, yale mawimbi yaweze kukufanya aha, kumbe bila Yesu mimi siwezi. Aha, kumbe mtu akisema hivi maana yake ni hii, na tena utaanza kuwa sasa ni mwalimu. Mawimbi yalianza katikati ya bahari ili kupingana na kusudi. Nikwambie ndugu yangu, mawimbi siku zote katika maisha ya mwanadamu sio kwa ajili yako. Yaani mimi mawimbi nayoyapitia sasa hivi sio kwa sababu eti mimi ni Rebecca. Mawimbi yanayokuja kwangu mimi sasa hivi ni kwa sababu ya kusudi la Mungu aliloliweka ndani yangu. Lile ndio yule mwenye wivu yule anataka kulipiga. Kwa hiyo wewe usitetereke, mwangalie Yesu. Ehe, Bwana Yesu anayo mamlaka na kila kitu, hata mawimbi. Bwana Yesu anayo mamlaka maji. Fikiria alitembea juu ya maji. Tatizo la Petro lilikuwa moja. Petro alianza kutembea, lakini alipoangalia tu mawimbi akaanza kuzama. Ndivyo na sisi hivyo hivyo, kwa sababu neno la Mungu, kuna mstari neno la Mungu linatuambia katika Waebrania na kuambia hivi, to look unto Jesus the author and finisher of our faith. Yani tumwangalie Yesu aliye mwanzo na mwisho wa imani yetu. Huyu ndo ambaye tunatakiwa tumwangalie. Yani macho yetu yanatakiwa tuya fix. Kuna sehemu nyingine, Biblia nyingine inasema fix your eyes. Fix your eyes. Usiyaondoe macho yako ukaangalia kile ambacho unakipitia. Ukishaangalia kile kinachokupitia kitakuzamisha, kwa sababu kinatisha. Ni kweli mawimbi yanatisha, lakini usipoyaangalia, ndio maana saa nyingine unamkuta mtu kama mimi kwa mfano, mimi nikiwa na ndege inaondoka huwa nafungaga, yani sio kwamba naogopa, huwa napataga kizunguzungu, lakini nimeshajuaga kwamba nikifumba macho hivi sipati kizunguzungu. Umeona? Kwa hiyo kuna vitu ambavyo you need to do. Sasa kitu ambacho mimi nataka kukuuliza na wewe, kama Petro aliangalia mawimbi yake akazama, je, wewe huo unaangalia mawimbi yako? Au sasa hivi unaangalia mawimbi yako, labda ndio maana umekuwa discouraged, ndio maana unaona unazama, ndio maana unalia, kwa sababu hata Petro alivyoona mawimbi, alipoanza zama akaanza kumlilia Yesu, ninazama, ninazama. Bwana Yesu akamwambia una imani ndogo. Je, imani yetu je? Umeona? Kwa sababu kuangalia mawimbi ni kuitoa imani kwa Kristo. Tunatakiwa tuiweke nani. Kingine, mawimbi huwa Bwana anayaruhusu mawimbi. Wewe unafikiria Bwana Yesu alikuwa ajui wakati ameenda kule faraga? Au Bwana Yesu wakati anawaambia wanafunzi wake waende kule alikuwa ajui kwamba watakumbana na mawimbi? Ameyaruhusu ili aweze kuibadilisha mioyo yao. Kwa hiyo kuna mawimbi yanakuja kwenye maisha yetu ili kutubadilisha, ili kutunoa au kutuweka sawa, ili tuweze kuwa tayari kufanya kazi ya Mungu na kupokea ile Mungu ambayo ameyatayarisha. Kingine kikubwa kabisa, somo kubwa katika hii muujiza ni kwamba tutakapoacha kumtazama Yesu, tutazama Yesu pekee ndio wa kumtazama. Tusitazame kushoto, tusitazame kulia, tusitazame chini. Nayemtazama ni Bwana Yesu, na yeye atatuwezesha kushinda zaidi ya kushinda. Kwa hiyo mpendwa, ninataka tu kukutia moyo unayepita katika mawimbi. Kwanza, mawimbi hayawezi kukuua, huwezi kufa kabla Mungu hajasema, mpaka kazi yako ishe ndio utakapokufa. Kwa hiyo mawimbi huwa hayaui, mawimbi yanakutengeneza. Pili, Bwana Yesu peke yake ndiye njia, kweli na uzima, na mtu yote haji kwa Baba ila kwa njia ya Yesu. Fikiria hawa wamekaa masaa karibu 9 baharini, kuvuka ng'ambo hawawezi. Anayetuvusha ng'ambo ni Bwana Yesu. Sisi toka tumezaliwa tuko baharini kwenye chombo na tunavuka kwenda ng'ambo. Ndio maana ukimsikia mtu mwingine ambaye alipata experience ya kufa anakwambia aliona kama ameenda ng'ambo. Umeona, tunaenda ng'ambo. Kule ng'ambo, ili tufike kule ng'ambo kuzuri, pale pazuri, ni lazima tuwe na Yesu. Umeona, wanafunzi masaa 9 hawakuweza kufika. Alipokuja Yesu, chombo chao kikaterereka tu, wakajikuta wako ng'ambo ya pili. Wiki ijayo tutaendelea na hii chapter, tuangalie kwa nini Mawimbi yalitokea. Kama nilivyosema, mawimbi yanatokea kwa ajili ya kusudi. Je, palikuwa na kusudi gani ambalo adui hapa alikuwa anataka kupigana nalo lisitimie? Apart from the fact kwamba Bwana Yesu aliambia waende ng'ambo, walikuwa wanaenda kufanya nini kule ng'ambo ambacho ndio kilikuwa adui hataki wafanye? Na ni chochote kinatokea katika maisha yetu. Kuna kitu ambacho Mungu anataka kukifanya au kumfanyia mtu mwingine kupitia wewe. Kwa hiyo adui anajaribu kuleta mawimbi. Lakini mpendwa, ninakushukuru na naomba upate ku-subscribe, ku-share, ku-like na ku-comment. Tutaonana tena Mungu akipenda. Amen.